Lakini mimi sijawahi kufanya mambo hayo Jackie. Na unajua, kwanza sipendi.
Halo, kwa taarifa yako, hakuna anayefanya mambo yako kwa kupenda. Upo bibi? Ni ugumu wa maisha tu mdogo wangu. Sasa Dajaki nini bwana?
Da Jackie,
Kwanza wewe mzuri kweli kweli, una shepu bomba hatari. Eh? Muonekano wako babu kubwa. Kwa nini uendelee kuninyonya kama kupe? Eh? Wakati una kila rasilimali ya kukuweka matawi ya juu hapa mjini.
sikia nikwambie. Najua kuwa maisha ni magumu dada yangu, lakini mimi siwezi.
We, Kendi sikiliza, tena unisikilize vizuri bibi wewe. Eiza uchukue kilicho chako utambae au leo jioni tutoke tuelekee viwanja. Uamuzi ni wako sasa. Hebu nipishe mimi nilale huko.
Mimi ni afisa wa polisi ujue.
Na mimi ni mtu mwenye bastola mkononi fala. Kaa chini hapo. Sasa fanya kama nikwambiavyo, la sivyo nitapanda njugu miguuni kwako. Ala.
Ah, hivi we mtu unawezaje kufanya mambo namna hii lakini?
Ina maana mpaka sasa hujajua unafeli wapi Babu Pala. Ili game la chesi bado unakuja na mbinu za Robastini, lazima ukae Babu Pala.
We vipi? Niache bana, unataka kunifanya nini sasa?
Sikiliza wewe. Tena usikize kwa makini. Nini? Unasoma unaandika? Ngoja nikukumbushe kitu. Unakumbuka kanuni kuu ya shindano la Miss TZ inasema nini? Ni marufuku warembo kutukanana, kupigana au kuzozana.
Eh?
Hivyo hivyo. Na nakwambia hivi, warembo watakaofanya hivyo wataondolewa kwenye mashindano hayo mara moja. Unakumbuka hiyo?
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini? Yaani Tunis, usipoacha ujinga wako na kuanzishia vurumai usiku, chakula cha jioni watu watuli. Mbele ya kila mtu hotelini, amini usiamini, bila kujali nani kaanzisha ugomvi. Sote tunatupa nje ya mashindano, mjinga wewe.
huwezi kufanya hivyo
Siwezi eh? Siwezi eh? Nijaribu uone, fala wewe. Utaacha huo mpango wako au uache?
Hili ni bora liwe jambo lenye tija, Abia. Haya, niambie. Ni nini?
Plea bargain, Toby.
Plea, eh?
Umesikia sahihi, Toby. Nataka makubaliano. Plea bargain.
Una uhakika na hili?
Oh yes.
Okay. Nini kimetokea?
Nimepata ushahidi ulionifanya nipate mtazamo mpya kwenye hii kesi. Kwa sasa naweza nikamshawishi mteja wangu akakubali kukiri kosa kwa adhabu pungufu.
Kesi ya mauaji haina adhabu pungufu, Abia.
No, actually nilikuwa nafikiria manslaughter, kuua bila kukusudia. Ina maana baada ya miaka michache mteja wangu ataachiwa badala ya kufungwa maisha au kunyongwa.
Kendi, nitakubaliana na uamuzi wako ikiwa ni kweli umefanya hili jambo.
No, sijafanya mimi hilo.
Basi usijitoe kwenye mashindano Kendi. Endelea na mashindano upate kile ambacho Mungu amekuamulia, okay? Kama ni kubeba taji basi nenda kalibebe.
Auntie Bishi.
Kama ni ushindi wa pili nenda kachukue. Kama ni ushindi wa tatu pia nenda kachukue. Usikubali kushindwa kirahisi hivyo mrembo wangu, wakati una kila kigezo cha kuwa mshindi. Sawa mama?
Lakini anti, kwa nini niendelee?
Kwa sababu wewe ni mrembo bora kuliko wote duniani.
Oh, anti, inawezekanaje hiyo? Huko ni kujidanganya tu. Hivi kweli mimi ni mrembo kuliko wote duniani? Au ni mrembo tu miongoni mwa wachache walioshiriki shindano?
Mbele ya macho yangu wewe ni mrembo kuliko warembo wote duniani na unapaswa uvikwe taji la urembo wa dunia.
Hapana Auntie Bishi, hapana. Mungu wangu. Sitaweza kuendelea kabisa anti. Yaani sitaweza. Naona kabisa siwezi wakati kuna shutuma kama hizi dhidi yangu.
Oh, hivyo eh? Na vipi ikithibitika kwamba tuhuma hizi si za kweli? Utaitisha shindano lirudiwe ili umalize ushiriki wako, sio?
Ah, hivi unaongelea kitu gani wewe?
Yaani umesahau kwamba ukimnyang'anya mtu kila kitu kwenye maisha yake, kinachobakia ni kisasi.
tena, wala usidhubutu.
Yala!
No!